Jina naitwa Francis J Kapina. Kiukweli ninashukuru sana Mungu kwanza kwa kunipa kibali hiki kufika hapa kwenye hii location tuliyopo. Kiukweli ninashukuru sana Watumishi TV kuniita mahali hapa kwa ajili ya interview. Naitwa Francis J Kapina na ni mwimbaji na pia ni mwalimu wa neno la Mungu. Hizo ni huduma nilizojaliwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Na mimi ninatokea Mbarizi, Mbeya, Tanzania, kwa Pastor Andrea Musa Mwaipopo. Pale ndipo ninapoabudu na ndipo ninapolelewa kihuduma. Ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Asante. Ya, mpaka sasa hivi kiukweli nimeanza ni muda mrefu sana masuala ya huduma. Aina zote za huduma, kufundisha neno la Mungu, uimbaji, lakini zaidi uimbaji nimeanza muda mrefu. Nimeanza ni kitambo sana. Nakumbuka tangu mwaka 2016 wakati nikiwa form 2 nimeanza kuhudumu kwenye makanisa tofauti tofauti, na wakati huo mimi nilikuwa sijaendelea kivile, lakini nilikuwa nimetambua kwamba kuna kitu ndani yangu, hivyo nilikuwa nimeshaanza. Kwa hiyo kabla sijafahamika kwamba mimi labda ni mtu fulani kwenye robo ya Watanzania, nilikuwa najulikana kwamba kuna watu bado nilikuwa nawahudumia wakati huo kwa njia ya uimbaji, lakini ualimu nimedevelop sana nilipomaliza form 4. Pale ndipo nilipoendelea sana kwenye kufundisha na nimelelewa na idara ya vijana pale kanisani kwetu inaitwa CGM. Wale wamelelea kwenye masuala ya ualimu wa neno la Mungu, kwenye masuala ya uimbaji. Kiukweli nina enjoy sana, nina enjoy sana. Ya, nimeanza kitambo mwaka 2016 mpaka leo 2021, na umri pia wa kwangu umeenda. Nikisema hivyo namaanisha nimekuwa kijana, lakini nilianza nikiwa mtoto. Namshukuru Mungu sana. Asante. Tangu miaka hiyo, tangu 2016 huko, nimepitia changamoto ni nyingi kiukweli. Ni nyingi kiukweli. Zingine siwezi hata kusimulia, lakini changamoto ni nyingi kwenye huduma. Changamoto kubwa kubwa kuliko ni kukatishwa tamaa. Mimi nakumbuka nimeingia studio mara ya kwanza, nimeingia studio za Mbarizi Record, chini ya producer mmoja mzuri sana. Yule producer alikuwa yeye ni wa viwango vya juu, alafu mimi nilikuwa sijafika viwango hivyo. Kwa hiyo challenge niliyokutana nayo, nilipigwa swali moja hivi kwamba dogo, nani alikushauri uanze kuimba? Kiukweli sikuwa na jibu, kwa sababu hakuna mtu alikuwa amenishauri kwamba nianze kuimba before. Kwa hiyo majibu yangu yalikuwa ni mepesi kwamba hakuna mtu. Alafu jibu lililofuata baada ya kumjibu hivyo yule producer akasema, kwa nini usingeendelea tu na shule alafu masuala ya uimbaji uachane nayo, ufanye mishe zingine in short. Mafanikio kiukweli namshukuru Mungu sana, nimefanikiwa kwa viwango vikubwa, sasa kiroho. Nikizungumza kimwili ni kawaida, ni kawaida, na nikizungumza kiroho namaanisha nimekutana na watu wakubwa, watumishi wa Mungu ambao kiukweli wamenisogeza hatua moja au nyingine. Nimedevelop kwenye tasnia yangu ya uimbaji, alafu nimedevelop sana kwenye tasnia yangu ya kufundisha.